Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, lakini kama ambavyo unafahamu pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz kutoka pale WCB. Sasa Babu Tale leo anasherehekea kutimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa. Watu mbalimbali wamejitokeza kuweza kumtakia heri, lakini yeye pia ameweza kujitakia heri kwa kuposti kupitia Instagram page yake. Sasa gumzo kubwa ambayo imeibuka katika mitandao ni baada ya Harmonize pia kuweza kushow love kwa Babu Tale kwa kuweza kumposti kupitia Insta story yake. Kitendo cha Harmonize kuweza kumposti Babu Tale kimezua gumzo sana katika mitandao. Nikasema si mbaya tujadili hili kwa sababu umekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao. Kila mmoja amekuwa akimsema Harmonize kwa namna ambavyo anaweza kumsema yeye. Wengi wao wanasema kwamba Harmonize ni mnafiki, wengine wanasema kwamba Harmonize ni mtu safi, anakumbuka fadhila. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akisema kwa vile ambavyo anaona. Nawe pia unaweza kuwa na mtazamo wako katika hicho ambacho Harmonize amekifanya kwa Babu Tale. Kwa upande wako unachukuliaje? Ni unafiki kama wengine ambavyo wanachukulia, au nadhani tu ni mapenzi na kukumbuka fadhila kule alikotoka? Sasa Harmonize kupitia Insta story yake aliposti picha ya Babu Tale na kuandika, "Happy birthday boss. Thank you for everything you have done to me. God bless you more life." Kwamba heri ya kuzaliwa boss. Asante kwa kila kitu ulichokifanya kwangu. Mungu akubariki maisha marefu. Ndicho ambacho aliandika Harmonize, kwamba akimtakia heri na akimwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumbariki maisha marefu Babu Tale. Kwa hiyo komenti zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amekuwa akijadili kwa upeo wake namna ambavyo anaona lile jambo la Harmonize lipo kiaje, kinafiki, kutafuta kiki au vipi. Wengine wanasema kwamba Harmonize ni kama panya anang'ata na kupuliza. Wengine wanasema hivyo, lakini nikukumbushe tu kwamba Harmonize amekuwa akijitoa kwa Babu Tale. Kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita Babu Tale aliondokewa na mke wake marehemu Shemsa na alienda kuzikwa kule Mkuyuni kwao Morogoro. Harmonize hakuonekana pale msibani Dar es Salaam, lakini kule Morogoro alienda na akashiriki mazishi ya mke wa Babu Tale na akamposti Babu Tale kumpa pole kupitia Instagram page yake. Na haya yote yalifanyika akiwa tayari ameshatoka Wasafi. Watu wanaamini baada ya Harmonize kutoka Wasafi, basi hata ule ubinadamu kati yake na watu wa Wasafi utakuwa haupo, kulingana na madongo ambao wanaendelea kurushiana. Na kama unakumbuka hata katika ngoma yake aliyoitoa ya Wapo kuna madongo mle ndani yanasemekana ni ya Simba, umeona eh? Na inasemekana kwamba wapo katika bato zito. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba asingeweza kufanya hivi. Katika interview ambayo nilifuatilia Babu Tale ameifanya baada ya kuwa mheshimiwa mbunge, aliulizwa kuhusiana na Harmonize, akasema kwamba yeye na Harmonize hawana ugomvi, ila ni biashara iliisha. Yani hawana ugomvi kabisa. Kwa mujibu wa Babu Tale, alisema hana chuki na Harmonize, wakikutana sehemu watasalimiana, na akasema anamdai Harmonize madawati na atayatimiza. Kwa hiyo kumbe wawili hawa hawana ugomvi, ni biashara tu iliisha, kwamba Babu Tale ni meneja wa WCB, Harmonize alikuwa msanii wa WCB, ameamua kujitoa WCB. Umeona, ndipo ambapo tofauti yao ilipo. Lakini kusema kwamba wanashindwa kusalimiana sijui nini, Tale alisema hapana, na ikitokea hata Harmonize akamuhitaji kwa chochote watafanya, kwa sababu hana ugomvi naye. Kipindi anaingia Wasafi alisaini mkataba, ameondoka Wasafi, amevunja mkataba, wamelipana, kila kitu kimeenda mezani. Kwa nini akaweke na ugomvi? Na akasema si tu kwa nani, kwa Harmonize, hata Alikiba hana ugomvi naye, anafurahi kuona huu ushindani uliopo katika muziki kwa sababu unaendelea kukuza muziki. Kwa hiyo wale watu ambao wanasema Harmonize ni mnafiki, hapana. Tale anasema yeye na Harmonize wanasalimiana wakikutana. Yale mambo ya Harmonize na salamu kurushiana mikono msibani, ile ni binafsi yao, si kwamba eti Wasafi wote wana ugomvi na Harmonize. Hapana, ndicho ambacho alikijibu Babu Tale. Unaona? Kwa hiyo Hamo yeye amefanya kwa mapenzi yake, anathamini mchango wa Tale, anathamini kile Tale alichokifanya katika maisha yake walipomtoa mpaka hapo alipofika. Why asimtakie heri? Watu wanahoji, vipi, mbona una ubaguzi kwa Chibu kufanya hivyo? Watu wengine wakasema hapana jamani, kwa Chibu angefanya hivyo jambo lingekuwa zito, bora hata kwa Tale. Tupite na comment mbili tatu za baadhi ya watu ambao waliweza kudrop katika posti ambayo ilipostiwa katika mitandao ya Harmonize kumuwish Babu Tale na ikawa imezua gumzo sana katika mitandao. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba Hamo acha unafiki uende mbinguni. Mwingine alicomment akasema kwamba Harmonize ana hekima sana, sijawahi kuona kijana mwenye hekima kama Harmonize, pamoja na yote lakini bado anawathamini, ila wao kutwa kumfanyia mabaya. God bless you Tembo, wewe ni mfano wa kuigwa, utawafunza kwa nyimbo zako tu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Harmonize kama panya tu, anang'ata huku anapuliza. Mwingine alicomment akasema Babu Tale sio kama yule mwingine, Babu Tale ni humble sana na I believe bado wao ni marafiki, Mungu awabariki wote. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba unafiki tu atupishe kule. Mwingine akasema kwamba ukisikia unafiki ndio huu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba asipoposti wanasema hana shukrani, akiposti anaitwa mnafiki. Da, kuna mwingine alicomment akasema kwamba basi kuna watu watasema anatafuta kiki, yaani binadamu sijui tupoje, hawajui kama hii pumzi tunayolingia ipo siku itatoweka ghafla. Mwingine alicomment akasema ni vyema hata mimi sometimes huwa nampigia ex wangu simu namwambia nimekumisi. Huyu jamani amejua kunifurahisha. Kuna mwingine alicomment akasema mjomba Nchumali bana haeleweki kama tumbo lake, mara six pack mara kitambi. Kiukweli komenti zingine zinafurahisha, lakini nadhani utakuwa umesikiliza katika baadhi ya wale ambao wame comment, na ni nyingi, siwezi kuzimaliza kuzisoma zote, lakini tuambie kwa upande wako unachukuliaje kitendo hichi cha Harmonize kuweza kushow love kwa Babu Tale kwa kumposti katika kumbukizi yake ya kuzaliwa. Babu Tale ingekuwa ameposti kwenye Instagram page kawaida, tungeona kama Babu Tale ameshukuru pale au haja drop comment yake, lakini kwa kule Insta story sijaona kama Babu Tale ameweza kuriposti ile Insta story ya Harmonize. Lakini kwa mujibu wa Tale, interview ambayo alifanya, alisema hana kinyongo na Harmonize, na yeye Harmonize sio adui yake, wanapatana wanazungumza vizuri tu. Na kama ambavyo unafahamu, Tale ni mheshimiwa mbunge kwa sasa, ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Kuna kampeni ambayo ameanzisha katika jimbo lake la kuchangia madawati ili kuwezesha shule ambazo zina upungufu wa madawati ziweze kupatiwa madawati, na kampeni hii ameiwekeza sana kwa wasanii na watu mbalimbali mashuhuri. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao walisema anawaomba madawati ni Harmonize, na akasema anamdai madawati na atamchangia. Mbali na Harmonize pia alimmention Alikiba, watu ambao wamekuwa wakionekana wako na utofauti na upande wa Wasafi, wakiwa na utofauti na Diamond Platnumz, lakini kwa Tale yeye hana ugomvi nao, atawadai kabisa madawati. Miongoni mwao ni Harmonize pamoja na Alikiba. Kwa hiyo hapo tuamini kwamba Harmonize na Tale hawana ugomvi, bali ameamua tu kushow love, na msemo wa Tale ni biashara iliisha, na kama biashara iliisha kwa upande ule, anajaribu maisha yake sehemu nyingine, why yeye akawe na kinyongo naye. Lakini ndo vile maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo alichokifanya Harmonize kumuwish Tale katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, kwa upande wako unakichukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Nadhani nikutakie kabisa na heri ya mwaka mpya, kwa sababu masaa yanazidi kwenda, tunakaribia kuingia mwaka 2021. And inshallah kwa uwezo wake Allah, kama atatujalia kwenda kuona na kuombea, ukawe ni mwaka wa mafanikio kwako. Uendelee kufuatilia habari zetu, yale magumu ambayo umekuwa ukipitia, basi Mwenyezi Mungu akayafanyia akawe mepesi inshallah. Kwa uwezo wake na imani tutabadilisha namba tu pale, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kitabadilika, ni kutoka 0 kwenda 1 tu, si ndio hivyo? Basi kila laheri. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.